Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tumekutana leo hii tuzungumzie umuhimu wa kusaidiana katika mambo mema na uchamungu. Ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba Uislamu unatuamrisha na unatuhimiza katika masala mazima ya kusaidiana, na swala la kusaidiana ni sehemu ya wema, ni sehemu ya ihsani, na swala la kusaidiana ni pana. Mtu anaweza kumsaidia mwenzake kwa maana ya kumpa chochote, mtu anaweza kumsaidia mwenzake kwa maana ya kumshauri jambo la kheri, mtu anaweza kumsaidia mwenzake kwa kumfikishia ujumbe wa kumtambua Allah tabaraka wa taala. Zote ni sehemu ya kumsaidia, ya kusaidiana katika dini. Lakini mtu anaweza asielewe nini maana ya kusaidiana katika wema, akaona kwamba ikishazungumza kusaidiana tu katika wema basi anafikiria kupewa kitu aweke mfukoni. Kumbe hata ushauri utakaopewa umesaidiwa, usia utakaopewa umesaidiwa katika wema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake matukufu, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Anasema saidianeni katika mambo ya wema na uchamungu, wala msisaidiane katika madhambi na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo siwe kama Waislamu tunatakiwa tusaidiane katika mambo ambayo yatatufanya tuwe karibu na Allah tabaraka wa taala. Mathalan, kumpa mtu elimu ni kumsaidia mtu katika wema, kumshauri mtu aache jambo fulani, aache jambo baya, akafanya jambo zuri ambalo linampendeza Allah tabaraka wa taala, ni sehemu ya kumsaidia katika masala ya wema. Ni kumkataza mtu jambo ovu kwamba usifanye hili, kafanya jambo fulani, hii ni sehemu ya birri, ni sehemu ya wema. Lakini wengi hatuelewi. Lakini tatizo tulokuwa nalo tumeingia wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Sisi ndio tunasaidiana katika madhambi na uadui. Unamuona mwenzio anafanya kosa, anafanya jambo baya, wewe unanyamaza kimya, wala huwezi kumsemesha, wala huwezi kumnasihi, wala huwezi kumkataza. Huu ni mtihani mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuwe wenye kutambua pale tunapomuona mwenzetu ameenda vibaya, basi tujue kazi yetu kubwa ni kumuhimiza na kazi yetu kubwa ni kumwamrisha, ni kumwelekeza na kumkataza katika lile jambo ambalo anataka anakurubia kulifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misingi hii kwa maana kwamba tusaidiane katika mambo yote ambayo ni ya wema na ucha Mungu, na tusisaidiane katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanyana uadui. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.